Kwanza baada ya kupata matokeo ya shule zetu za sekondari, kwanza nijipongeze mwenyewe na walimu wangu wa Kikuyu Sekondari, wamefanya vizuri. Napongeza sana na mratibu wangu wa elimu, mwalimu mkuu, kamati pia ya shule. Kwa kweli tunawashukuru, wamefanya vizuri, shule yangu imefanya vizuri. Nasema hayo, tuna tatizo kidogo labda la vijana wetu kwenye somo la hesabu. Kwa vyote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli bado walimu tuendelee kuwapongeza, lakini kuna wazazi wengine ambao wanachangia ili watoto wasifanye vizuri. Wanachangia sana mpaka mtoto anafikia kuandika matusi, kuandika vitu tofauti. Hizo habari anazipataje? Hayo ni kwa nini? Lakini pia wanafunzi wajitambue. Kwanza tumpongeze pia na huyo binti aliyefanya vizuri ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa, anaitwa Esther, amefanya vizuri. Kwa hiyo michezo pia inasaidia. Sawa. Lakini Mungu aendelee kutulinda katika mkoa wetu wa Dodoma na wilaya yetu na halmashauri yetu kwa ujumla. Tuwapongeze sana afisa elimu wetu sekondari, afisa elimu wetu shule msingi. Tunawashukuru mkurugenzi wetu wa jiji, pia meya wetu tunawashukuru kwa mshikamano wetu ambao tunaufanya. Pia tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea madarasa. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo ni moja ya vitu ambavyo tunafanikiwa kwa sababu ya hilo. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani kwenye somo hili la hesabu kwa nini changamoto? Lakini nadhani tuongeze juhudi, ni namna gani ambayo labda watoto tuwahamasishe kupenda hesabu. Hesabu sio somo la kuogopa. Mimi nakumbuka wakati nasoma, ni somo ambalo lilikuwa linanisumbua sana, lakini nikatengeneza urafiki na rafiki yangu mmoja anaitwa Isa. Alinisaidia baadaye nikajua hesabu kuliko hata yeye. Hakuna kitu kigumu. Kwa nini mmoja awe wa kwanza? Kwa nini wewe ushindwe? Ndio hicho kitu mimi napenda sana kukizungumzia. Kwa nini wewe? Kwa nini yeye ashinde, wewe ushindwe? Lakini nadhani juhudi za makusudi ziendelee kuwepo, tutafuteni kwa sababu gani. Hiyo pia kuna wazazi bila kujitambua. Elimu, yani hakuna kitu ambacho kuna mahali ambapo elimu haipo. Haiwezekani. Hata ukimkuta mganga wa kienyeji anatengeneza hesabu, anapotengeneza dawa zake zile kukuchanja ni hesabu ile. Kwa bado ni walimu. Lakini kweli niseme kwenye hilo, kwa kweli chakula kitu muhimu sana. Hata sisi zamani ingawa tulikuwa tupikia, lakini unabeba chakula unakiweka mahali unakula, lakini hata wazazi usipomtolea utakuta wengine wanakunywa bia, wanakunywa vinywaji, mapombe yote yale na nini, lakini mtoto ukisema mchangie shilingi 1000. Kwa mfano mimi kwa walimu wangu wa Kikuyu Sekondari kufanya vizuri, natengeneza siku niende nikae nao tunywe soda niwapongeze kwa kazi waliofanya.